Na bunge la kitaifa limetenga siku ya Jumanne wiki ijayo kusikiza na kutoa uamuzi kuhusu mashtaka ya kutokuwa na imani na naibu rais Rigathi Gachagua.
Mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alisema kwamba Gachagua anaweza kuamua kujitetea mwenyewe wakati wa kikao hicho au pia anaruhusiwa kutuma mawakili wake.
Bunge litashiriki zoezi la kupokea maoni ya wananchi kutoka maeneo bunge yote 290 katika maeneo 47 yaliyotengwa Ijumaa hii.
Honorable members, I have a further communication on the consideration of the special motion for the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua.
Wakenya watakuwa na usemi kuhusu hoja ya kutokuwa na imani na naibu rais Rigathi Gachagua, huku bunge likitenga Ijumaa hii kama siku ambayo Wakenya watatoa maoni yao kuhusu hoja hiyo katika maeneo bunge yote 290.
As members are aware, the advertisements published today inviting submission of views and notifying the public of hearings on the special motion list all 290 constituencies and indicate that the exercise is to be coordinated from 47 count venues or collection centers across the country.
Na ili kufanikisha mchakato huo wa kuhusisha umma, bunge litasitisha kikao chake kesho alasiri kutoa fursa kwa wabunge kufika katika maeneo bunge yao.
This House resolved to suspend its sitting of Thursday, 3rd October 2024, so as to allow administrative arrangements necessary to facilitate the program of public participation on the special motion for the removal from office by impeachment of His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya.
Hoja hiyo inatazamiwa kushughulikiwa Jumanne ijayo, huku naibu rais Rigathi Gachagua akipewa fursa ya kujieleza kuhusu madai 11 yaliyoorodheshwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mutuse Mwengi dhidi yake.
His Excellency Rigathi Gachagua did declare that he was worth 800 million. We are aware that he's paid slightly over 1 billion, meaning that for the last 2 years, the much he could have accumulated justly is about 24 million. But I would demonstrate before Kenyans that he has properties to himself, the ones that I was able to be able to get in my time of research, worth 5.2 billion Kenya shillings. This is what we call unexplained assets. And we must slay the dragon of corruption from the highest office.
Drawing from the foregoing and the timelines provided for the House to dispose of the motion, for which notice was given today, the Deputy President of the Republic of Kenya is entitled to appear before the House in person through a legal representative or both during consideration of the motion. Noting that the special motion shall be considered on 8th October 2024, I have directed that the Deputy President be notified of his right to appear on the said date and the allocation of time from 5 p.m. to 7 p.m., 2 hours.
Bunge limetoa stakabadhi maalum kwa umma ambapo watatakiwa kuashiria iwapo wanaunga mkono au kupinga hoja hiyo. Wananchi watahitajika kutia saini stakabadhi hiyo ya kurasa 2 na ambayo imeeleza mashtaka dhidi ya naibu rais. Wakenya wameombwa na karani wa bunge la kitaifa kuwasilisha stakabadhi hizo binafsi au kuijaza na kuituma kupitia barua pepe kufika Jumamosi tarehe 5 Oktoba mwaka huu. Abdiaziz Hashim, Darubini.